Okay, natumai sinia lako limeshiba. Umeona A-Town sasa wameamka na wao wameamua kuweka, maana wengi wa kutoka kule tunajua tu ni wale wakina B12, wakina Adamu Mchomvu, style zile kule za kina Kenneth the Lemon, lakini hapa sasa hivi wameamua kuja kwenye mambo hata ya miduara duara na mambo yakawa mazuri, yakawa safi kabisa, yakawa pambe, watoto wa mjini wanakuambia hivyo. Baada ya kulipata likiwa limesheheni, naomba nikualike kwenye ndoa. Na kwenye ndoa leo nimegonga hodi kwa watu kadhaa, lakini ikiwemo shughuli moja ilikuwa MC of course, lakini kwenye kitchen party ambayo pale bwana mwali mamake akasema sitaki mwanangu afundwe. Hakukuwa na mafundo yale kama kawaida ya kufunda tena. Alitoa ukao usiku kama wa zawadi, akapewa vyombo na nini, yeye hakutaka yale mafundo. Hii kaniambia kwamba kitchen party watu tumezoea kwamba ni mafundo, watu wanafundwa fundwa, lakini yeye ameitoa kule. Je, ni kwa sababu ya maana siku hizi watu wanaona kwamba watu mule wanaongea sana, itakiwi kwa sababu ni hadharani, wanaume wapo na nini, au kuna nini? Pia nimeongea na mama ake kuhusiana na kitchen party ilivyo, lakini pia nikaongea na wadau waniambie kitchen party ina umuhimu gani, mwanamume mmoja na mwanamke pia wanaambie, je, ina umuhimu kitchen party? Kila mmoja na maoni yake. Muipate ndoa leo upate kuangalia jambo ambalo najua utapata kitu.
NG'ARI NG'ARI.
Amina, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa shughuli nzuri.
Asante.
Unajisikiaje?
Nipo happy tu.
Uko happy tu?
Eh.
Umepodolewa mwenyewe, mpendeza.
Asante.
Nani alikudesignia nguo? Ulichagua mwenyewe au mtu alikudesignia?
Nilichagua mwenyewe.
Ukapewa ruksa?
Eh.
Ukasema mama, mimi nataka hiki na hiki na hiki.
Eh.
Ukafanya hivyo.
Nikafanya.
Ehe, leo siku yako unaiongeleaje siku hii?
Ah, kwanza cha kwanza leo nina furaha sana. Cha kwanza.
Na wamekupa kungu eh? Wamekupa kungu?
Hapana.
Maana unaona macho kufumbua uwezo. Au kope za kizungu. Ehe. Ehe, unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa kufikia mpaka hapa ilipofikia. Mungu amesaidia na nashukuru kwa kupata mume japokuwa ndoa bado.
Kipi ambacho unakikumbuka kikubwa somo alichokuambia na ambacho hutoenda? Manake ndoa nyingi za sasa hivi watu wakiingia wanawaza tu kwamba hivi na hivi mimi bwana hivi. Wewe lipi limekufundisha ambalo litaenda kukaa na ndoa yako ikawa imara? Maana watoto wa siku hizi wengi wakiolewa wanakuwa juu juu, wanaona ndoa mchezo tu.
Cha kwanza kumtii mume wako, hilo ndo jambo la kwanza, na la pili kuishi na watu vizuri. Hiyo ndo misingi ambayo niliona niitoe hapa.
Ambayo ndo umeambiwa na mengineyo mengi.
Nimeambiwa na mengineyo mengi tu.
Mume anataka malezi.
Ehe, mume anataka malezi, anataka kulelewa,
Yote umejiandaa.
yote hayo tafanya kila kitu.
Utafanya, lakini Amina, kile kitu umejichora mapema, umeona mpaka mgongoni. Wewe mwenyewe ndio umetaka au umeambiwa?
Ah, somo wangu.
Somo na mambo. Somo yuko wapi? Somo yuko wapi? Somo ana mambo, somo mwembamba wa kimo lakini ana hatari. Ana mambo, ndo akakwambia uchore kote.
Eh, napenda
Alikwambia kwa nini unachora?
kuchora mapambo kana.
Mapambo alisema. Bwana akafurahi.
Eh, bwana akafurahi.
Asante. Somo njoo. Somo mwali kaiva huyu.
Haswa.
Kaiva. Kwa nini umechaguliwa wewe Somo?
Mie alinikubali, kaona mambo yangu, ndo maana kanichagua yeye mwenyewe mwali.
Nani alikuchagua, mama yake au wewe? Wewe ndio umemchagua Somo?
Eh,
Kwa nini umemchagua huyu?
kwa sababu tangia niko mdogo kwetu sisi tunakuwa tunachagua kabisa. Huu mi somo wangu atakuwa huyu huyu.
Kwa hiyo ukamchagua huyu. Au mambo yake makubwa huyu?
Eh. Makubwa mbamba waleli.
Somo niambie, silaha zipi za maangamizi umempa huyu?
Nimempa silaha nyingi.
Naomba uongee na wanawake siku hizi wanaharibu wapi?
Wanawake
Wanawake wanaharibu mpaka ndoa zinakuwa zinavunjika mapema. Wapi wanaharibu?
hawatii wanaume zao, wako bize sana, hawashughulikii wanaume zao. Mambo ya simu tena wanaswapuka kila muda.
Kuswapuka ni kubaya.
Sana. Na michepuko sio dili.
Na michepuko sio dili. Kwa hiyo umemfunda mwali wako, michepuko sio dili.
Kabisa yani. Kabisa yani.
Naona umemchora sana huyu, vipi? Kwani kuchora ndo mambo ya Tanga.
Mapambo, mtoto wa Tanga huyu.
Na wewe somo katia kidogo.
Kama kawaida.
Na unaenda kujikumbushia au vipi?
Yaani hivi unavyoniona naondoka kwa mume wangu hivyo.
Ndio unaondoka sasa. Miaka mingapi umekaa?
Mie naona kama 15 sasa.
Eh?
Hapana, chezea somo.
Somo miaka 15 kweli? Au unanitania?
Kabisa. Nikutanie ya nini jamani?
Kuna kidogo dogo.
84 shoga yangu.
Mwembamba wa reli.
Wacha. Kwa hiyo umemwambia kwamba watu wanaharibu kwa sababu wanaswapuka sana, wanawasapuka sana na hawana wanachofanya cha maana. Kwa hiyo waambie neno lolote la mwisho.
Wasiwe bize sana na simu, wawahudumie wanaume zao. Mwanaume anataka malezi, mwanaume anataka matunzo, mwanaume anataka heshima, busara, kauli nzuri, maneno matamu.
Tamu.
Mliwaze mume wako, mwambie kauli nzuri, ndoa yako itadumu.
Shukrani, asante sana. Nipo pia na mama yake. Mama kabadilisha hii nguo ya ngapi? Ya 4. Mama amebadilisha nguo leo. Ulikuwa na haraka hatari kila mara hii, mara hii, mara hii. Kipi leo kimekufurahisha sana mama?
Nimefurahishwa na watu kuja kwenye shughuli ya mwanangu.
Una neno gani la kumwambia mwanao katika kuhakikisha ndoa yake inaenda kukaa salama?
Namwombea tu kwa Mungu awe na busara katika ndoa yake.
Busara. Busara, hekima,
Hekima na heshima vile vile na uvumilivu.
basi na uvumilivu. Wewe umevumilia sana?
Nimevumilia na miaka 20 ya ndoa.
Wacha, mashallah. Milima na mabonde. Lakini kuna wakati wa makwaruzano Yakitokea yale inakuwaje?
Yapo.
Unamwambiaje mwanao?
Nitamtatulia, nitayamaliza.
Yaani unamwambiaje uvumilivu wake ukoje? Maana wewe umeyapitia, unamwambiaje mwanao?
Yaani namwambia awe avumilie. Uvumilivu ndo kila kitu.
Mimi nakushukuru sana na hongera kwa shughuli.
Haya, hamna neno.
Umetunzwa lakini shoga yangu. Wale ni wana vikoba wenzio au ni vikundi au ni nini?
Wale ni wadogo zangu wa hiari.
Ah, wadogo zako wa hiari unaotele wewe. Au hamna wenye kikundi maalum labda ile?
Kipo wale wazungu wa roho.
Ah, wazungu wa roho wale ni kikundi chenu maalum. Ambacho mnakuaje, mnafanyaje?
Tunatunzana, mtu akiwa na shughuli mnatoa 50.
100 anapewa mtu. Kila mtu.
Milioni 1 unapata hela.
Mmoja inakuwa kamili inaenda.
Kama inaenda.
Wazungu wa roho wanakuwa hao. Hawana neno.
Hana.
Walintunza mpaka 100 hao. Kwa hiyo ndio mnakuwa vile na wenyewe na jeuri.
Tunakuwa vile kwenye shughuli yoyote.
Kwa hiyo kwenye shughuli yoyote mnasaidiana.
Mradi awe.
Hamna kugombana kwenye kikundi chenu?
Hatugombani.
Hamgombani. Mna mwenyekiti na nini au
Yupo mwenyekiti.
kila kitu mnafanya vizuri?
Kila kitu tunafanya vizuri.
Na kwenye kimesajiliwa au mnafanya tu? Ila mmejipanga wenyewe, hamgombani.
Kijasajiliwa. Tumejipanga wenyewe.
Na hakuna kutapeliana huko.
Hatugombani. Hakuna.
Do, mimi nakupewa hongera sana na shukrani pia kwa mwaliko huu na kufanya shughuli yako kwa kuniamini pia.
Haya, hamna neno. Haya, haya. Sawa. Sawa, nashukuru na mimi.
Haya, asante.
NG'ARI NG'ARI.
Mimi naitwa Barnabas Pius Maji au wanapenda kuniita Dr. Rimo, tajiri mfupi, kimo kimo.
Naitwa Modesta.
Labda nianze kusema kwamba hivi kwa kifupi, swala la kitchen party kwa wanawake haliko sawa.
Mi naona kitchen party iendelee kuwepo kwa sababu tunajifunza mambo mengi sana. Tukienda tukikutana huko, mtu unakuwa umetoka huko na mambo yako ya kimaisha yamekuchanganya, lakini ukikutana na wanawake wenzio unapata mawazo mapya.
Kitchen party imekuwa swala kwamba kuonyesha watu maumbile yao, kujionyesha wanamke wao, yani kufanya vitu ambavyo vya ajabu ambavyo hata dini hairuhusu kwa kifupi.
Kuna baadhi ya watu wao wanafanya kitchen party ionekane sio kitu kizuri. Watu waione kwamba kitchen party ni kama kitu cha Kuaibishana, kufanya mambo ya ajabu, unacheza uchi, sijui unafanyeje.
Ni bora ya zamani, mambo ya mila za kizamani na desturi hizo, kwamba watu wanaenda unyago na nini, lakini watu hatujui.
Lakini kuna watu ambao wanafanya kitchen party vizuri. Sisi tukiwa kwenye kitchen party tunajifunza mambo mengi. Kuna mtu mwingine hata kufua hajui, hata kuosha tu vyombo akavipanga vizuri hajui, lakini tukikutana wanawake wawili watatu tunaambizana, jamani, kuna hiki kuna kile. Hata kujipamba pia tunajifunzia huko. Unamwona mwanamke mwenzio akapendeza, akachola wanja kama hivyo nilivyochola, ng'ari ng'ari, yani ndio hivyo.
Ila kwa kifupi, inachotakiwa kwa sasa hivi, kwa mfano ukiwa na mtoto ambao unaona anafikia umri wa kuvunja ungo, unachotakiwa ufanye uite shangazi zake wakae naye ndani, wamwambie bwana, swala hili hili na hili ni baya, kwamba huwezi kukaa sebuleni na mzee wako ukaonyesha maumbile ni tatizo.
Pia kuna hata wale ambao wameachika, lakini ukienda huko unaenda kujifunza mambo ambayo ulikuwa hauyajui. Hata ukirudi tena kwa mumeo unajua ufanye nini, nini cha kufanya.
Mimi kwa kifupi, swala la hii kitchen party mimi sikubali, sababu inaonekana ni kuzalisha tu wanawake. Na kingine sasa imekuwa fashion kwamba kitchen party kwamba watu kupeana zawadi, vyombo nini, yani kuonyeshana tu fahari, kupeana vitu tu, lakini hamna chochote wanachofundisha pale. Huyo mkunga wenyewe si mkungwe anakuja pale anafanya vitu vya ajabu, anakatika viuno, sarakasi. Haiko sawa kwa kifupi, kwani kwa maadili ya sasa hivi tunakoelekea haiko vizuri.
NG'ARI NG'ARI.